Gani mpendwa mtazamaji wa kipindi chako pendwa kabisa cha Chimbo la Misosi. Mbele yako ni mtangazaji wako mahiri kabisa niitwaye Karen, ama unaweza kuniita Miss Kali. Leo niko Mwenge, maeneo yanayoitwa Majembe, na niko katika mgahawa nyuma yangu hapo unaoitwa Utulivu Tam Tam. Nimekuja kufichua kama yaliyomo yamo, maana nimesikia wanapika chakula kitamu kama jina lenyewe. Sasa basi, kaa na mimi, ungana na mimi kuweza kufichua yale yote yaliyojificha hususan kwenye masuala ya misosi na madikodiko. Je, uko tayari kwenda na mimi? Basi naomba usiache kutazama EXL Media Chimbo la Misosi. Habari dada.
Salama, habari yako?
Salama kabisa. Unaweza kujitambulisha, unaitwa nani?
Okay, mimi kwa majina naitwa Janet Sanga na niko nafanya kazi mahali hapa.
Okay, kwa ufupi kabisa naomba utuambie hapa tulipo ni eneo gani na huu mgahawa wenu unaitwaje?
Okay, hapa tulipo panaitwa Majembe ambayo iko ndani ya Mwenge na huu mgahawa unaitwa Utulivu Restaurant au Kiweza, unaweza kuita Tamtam, yote ni majina ya huu mgahawa.
Tam Tam. Okay. Sawa. Kama utojali naomba uniambie historia ya eneo hili. Ilianza mwaka gani na mmekuwa hapa kwa muda gani?
Kwa hili eneo kama unavyoliona, kabla hatujaanzisha huu mgahawa palikuwa ni mahali tu pa kawaida, lakini 2018 tukaona ni vyema kama tukaweka restaurant mahali hapa ili watu waweze kujipatia chakula kitamu kizuri wanachokihitaji, na mpaka sasa bado tunaendelea kutoa hiyo huduma kwa wateja wetu.
Sawa sawa, nafurahi sana kusikia hivyo na nashukuru. Dada Janet, wateja wenu ni wa aina gani haswa?
Okay, asante. Wateja wetu sisi naweza kusema ni wateja wa aina zote, na maana wale wateja wa kipato cha chini, cha juu na cha kati na cha juu zaidi. Tuna wateja wa kawaida ambao ni wapita njia, tuna wateja ambao ni wafanyakazi wa ofisi mbalimbali kama unavyoona hapo tumezungukwa na ofisi nyingi, lakini tuna wateja pia ambao ni wanafunzi wa chuo kikuu cha Tumaini hapo wakiwepo pale huwa wanakuja hapo kwa ajili ya kujipatia chakula na mahitaji mengine ya chakula.
Habarini za mchana.
Salama salama, karibu.
Asante. How are you guys?
I'm good, yeah.
Oh, thank you so much. Are you enjoying your meal?
Yeah.
Oh yes, So good.
Good.
Sawa. I'd like to ask you guys, is it okay if I use English ama nichanganye na Kiswahili kidogo? Nyie si wasomi bwana. Yeah? Thank you so much. Haya, hamna shida. Nianze wapi? Ngoja nianze wapi hapa? Amempendekeza hapo. Okay. Ngoja basi niende huko. Hello, mister.
Hello, madam.
How are you?
I'm fine, and you?
I'm very fine. Okay, what is your good name?
My name is Karim.
Ah, Karim. Okay, nice to meet you. What food are you having there?
Well, I don't know the name in Swahili, but it's basically some rice, some spinach, and fried chicken.
Oh, are you enjoying it?
Oh, yes, it's so good.
Is it something you have every day or is this your first time here?
No, I usually come here every day, almost every day, like 3 or 4 times minimum per week.
Okay. Thank you so much. Aha, kwa hiyo mnafanya delivery labda kwa wale wateja ambao wanapata changamoto kwamba hawawezi kuja hapa moja kwa moja?
Yes, delivery tunafanya kwa sababu tunayo simu ya ofisi. Kwa mteja ambaye ana namba ya ofisi ni rahisi sana kwake. Kwa huwa anapiga simu, anatoa aina ya oda anayohitaji au chakula anachohitaji, tunapeleka katika maofisi mbalimbali na maeneo mengine mbalimbali, tuwa tunafanya delivery.
Dada Janet, hapa mnapika chakula gani haswa haswa?
Okay, asante. Nianze kwa kusema asilimia kubwa ya vyakula vyetu tunavyopika ni hivi vyakula vya asili, yani ni vya Kitanzania kabisa. Yes. Kwa asubuhi, nianze na kwa asubuhi. Asubuhi huwa tunakuwa na supu ya nyama ya ng'ombe.
Watu tunakuwa na mtori, watu tunakuwa na maini roast, watu tunakuwa na chai ya rangi. Kwa upande wa vitafuno sana sana ambavyo tunakuwa navyo asubuhi ni chapati na maandazi. Chapati zetu ni nzuri, lakini pia tuna maandazi ambayo ni matamu na wateja wetu wao wanayafurahia, wanayafurahia, wanayafurahia sana. Kwa upande wa mchana watu tunakuwa pia na vyakula mbalimbali. Kwa mfano tuna wali, tuna pilau, tuna ugali, ambapo ugali tunakuwa na dona na sembe. Kuna mteja ambaye anapenda sembe, kuna mteja ambaye anapenda dona. Na tunakuwa na ndizi nyama pia, tuna chipsi, tuna ndizi za kukaanga. Lakini kwa upande wa mboga mboga ambazo tunazitumia, huwa tunakuwa na nyama ya mchuzi, nyama ya kuchoma, tunakuwa na maharage, mboga majani, tuna utumbo, tuna dagaa na samaki pia, kwa sababu kila mteja ana chakula anachotamani ukitumia. Kwa hiyo hivyo ni vyakula vyetu ambavyo tunakuwa navyo asubuhi na mchana. Karibu.
Nimefurahi sana kusikia hilo. Sasa na uhakika hapa kuna mzunguko kwa sababu umenitajia menu kubwa sana. Mnaonekana nyinyi ni watu wakongwe na hamjakubali kuachwa nyuma, maana mnapika vyakula vingi. Sasa vyakula gani haswa haswa vitatu ambavyo vinatoka sana sana, yani demand yake ni kubwa, yani haiwezi kapita siku hamjauza chini ya sahani let's say 5? Yani vyakula gani nitajie vitatu tu ambavyo vinatoka sana sana.
Okay, asante. Kwa vyakula ambavyo ni pendwa sana na wateja wetu, chakula cha kwanza ni ugali choma. Yeah, ugali choma, choma ya ng'ombe, yani nyama ya ng'ombe iliyochomwa. Oh, wateja wanapenda, yani wanapenda sana sasa na ugali wa dona. Afu wewe moto moto. Lakini chakula kingine aina ya pili ambacho wateja wanapenda ni pilau, pilau nyama. Ya, si wateja wetu wanapenda sana pilau, yani sana sana. Kuna yule mteja ambaye akija akikosa pilau basi anakosa amani ya moyo. Lakini aina ya tatu ya chakula ambacho anapenda ni chips yai. Yeah, kama unavyojua, yani wanachuo hiyo lazima. Yani akija basi chips yai, chips yai, chips yai. Kwa hivyo ni vyakula vyetu vitatu ambavyo wateja wanavipenda sana.
Sawa sawa, mimi nadhani nipo kwenye chips yai hapo, kwenye ugali wala unikamati chips yai tena ikiwa na kachumbari. Kachumbari si mnaweka?
Kachumbari tunayo tena nzuri ya viwango.
Okay, asante sana dada Janet.
Ni imani yangu na matumaini yangu ukila leo na kuhakikishia chips yai unaachana nayo.
Hapana. Janet, usinidanganye.
Ugali choma ni chakula kitamu sana, chakula pendwa sana na watu. Sema hujajua utamu wake bado, ndio maana unapenda chips yai. Lakini ukila leo ugali choma ya hapa Utulivu, utakuja kila siku.
Ningependa kukuuliza swali moja. Kwa nini umeagiza chakula hiki ambacho unakula hapa sasa hivi?
Napenda sana kuku wao, wana kuku wazuri, na kwa sababu kidogo sasa hivi we are trying to kupunguza weight na nini, kwa some protein, ndizi moja, some veggies na kuku, it looks nice. Tastes very
Oh, thank you so much for your answer. Na kweli yani hapo balanced diet imekamilika kabisa. Okay. Leo nataka nijaribu ugali choma na pilau. Nataka nione kama kweli ni tamu. Yaani nishawishi mimi leo niache chips yai leo. Tarehe ngapi leo? Ehe, nataka niachane na chips yai. Nataka nijaribu nione huo utamu unaosifia kama kweli upo au unanipaka tu unanidanganya hapa. Sawa.
Kukudanganya siwezi, kudanganya siwezi. Uzuri chakula chetu kitaongea. Yes, chakula chetu kitaongea kwa nipe dakika chache nikakutayarishie uje upate mambo mazuri na matamu.
Jamani, leo nataka nijaribu hiyo ugali choma na pilau. Na ninakula sio utani. Nitamaliza vyote peke yangu wala sihitaji msaada. Lakini nataka kujua hapa Utulivu Tamtam kama kweli hicho wanachosema kwamba ni chakula kitamu. Maana watu ni wengi hapa kiukweli. Sasa nataka nione hao watu kweli wanaona hicho chakula kitamu au wananidanganya.
The home of printing.
Sasa jamani, nimeagiza ugali choma na pilau. Nataka nione kweli huo utamu upo, maana hapa panaitwa Utulivu Tamtam. Nataka nione leo niache chips yai kabisa. Nifunge mkataba. Nataka nione kama iko chakula kitamu kweli kama jina la hili eneo.
Do you see, I mean, how does the food that you're eating, how does it taste?
Food is quite good taste, huh?
Okay.
Yeah, I like this food, huh? In here, especially this place.
Okay, and what about the curries? What kind of flavors do you taste in the food?
Like something is right, really similar for my country. Yeah, it's so good, huh? It's the taste of the food is good.
Thank you so much. Jamani, kama mnavyoona chakula changu kishafika hapa. Kushoto nina ugali choma, kulia nina pilau nyama. Kazi kwangu. Nataka nihakikishe kama kweli hiki chakula ni kitamu kama ile eneo linavyoitwa Utulivu Tam Tam Food. Let me go and wash my hands. Let me enjoy my food. Karibuni sana. This pilau. Jamani, hii pilau ni tamu. Sijawahi kula pilau kama hii. Ngoja tuangalie na huku kwingine. Pilau nishalipitisha, si chips yai tena. Pilau limepita. Sio poa jamani. Sio poa. Sitaki chips yai, sitaki pilau, sitaki makande, nataka hii. Ugali choma. Mimi sijaipenda ugali, ila leo ugali umepita. Yaani ugali ndio nitakuwa nakula kila siku. Ah, sio kila siku. Kuna siku nitakula chips yai. Ila ugali ni mtamu jamani. In short, chakula kwa ujumla ni kitamu, kizuri, kimeandaliwa katika hali ya usafi. Hata unavyoona walivyokiandaa, yani chakula kimekuja kwenye hali ambayo inafurahisha sana. Sitaki kuwasimulia, naomba mje mfike wenyewe, mje kuonja hiki chakula kitamu. Hapa barabara ya Coca-Cola Road, Majembe. Jamani, Utulivu Tam Tam Food. Best choice. Best choice. Haya, ngoja niendelee kuenjoy chakula changu. Mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Chimbo la Misosi, leo niko hapa Utulivu Tam Tam Restaurant, Mwenge, Coca-Cola Road, mtaa wa Majembe. Kama ulivyoona hapo awali, nimetoka kuonja chakula kitamu na hapa nimeshiba hatari. Sasa basi, naomba usije ukaacha kuja hapa Utulivu Tam Tam kwa sababu mambo yametaradadi, mambo ni moto hatari sana, na natamani wewe unayenitazama uweze kuja kuenjoy hiki chakula kama ambavyo mimi nimeenjoy. Usiache kutufuatilia katika mitandao ya kijamii ikiwemo YouTube @EXL_media na Instagram EXL Media TZ, TikTok EXL Media TZ. Ciao, I love you all.